J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri.
Yes, as normal as usual, kama kawa kama dawa, tunakutana tena hapa katika kipindi bora kabisa cha Sports Info kwenda kujuzana taarifa mbalimbali za kimichezo. Kama ambavyo tunafahamu hivi sasa, kitu ambacho kinaenda viral sana hivi sasa ni gusa achia twende kwao ya Young Africans chini ya kocha Ramovic. Kama ambavyo tunajua weekend hii Young Africans atashuka dimbani katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika akiweza kumkaribisha TP Mazembe Englebert katika uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya saa 10 za jioni siku ya Jumamosi. Huu ndio mchezo wa kwanza kwa Young Africans kwa mwaka 2025, hasa wakiwa nyumbani, na huu mchezo wanaohitaji hasa hasa kwa sababu ndio utakao kwenda kuweza kuchora ramani ya Young Africans msimu huu kwenye michuano ya kimataifa. Kama kampeni za kwenda hatua robo finali zitakwenda kufikia namna gani, mchezo huu ndio utakao kwenda kuweza kuamua siku ya Jumamosi, na ndio maana Young Africans washakwisha kuanza hamasa kuelekea katika huu mchezo. Sasa hapa tuko na Mboto Mbotonyo, mchekeshaji na shabiki na mwanachama wa Young Africans, atakwenda kuweza kuzungumza yeye kuhamasisha kwa namna gani ambavyo anawish huu mchezo utakwenda kuweza kuwa namna gani, na ameweza kuzungumza Kikongo kidogo, Bakongo Bustarabu Mbotonyo ameweza kuzungumza kwamba wako tayari kwa gusa achia twende kwao Jumamosi katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na akitabiria kwamba kuna baadhi ya timu waliziambia hii 4G waje waweze kuomba mapema, lakini hawakwenda. Hivi sasa amepanda kwenye 5G. Kwa hiyo ametabiria Young Africans na TP Mazembe, anaamini wanaweza kufungwa hata 12 TP Mazembe katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Huyu hapa Mbotonyo.
Naam, asante sana Mbotonyo kwa namna ambavyo umemtazama mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Je, anachokizungumza kina impact kiasi gani kwa namna ambavyo umeshuhudia mchezo wa kwanza kati ya TP Mazembe na Young Africans? Je, TP Mazembe wanaweza kukubali katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuweza kufungwa mabao 12 ama itakuwaje? Lakini hayo ni mawazo na taswira za mwanachama wa Young Africans Mbotonyo akitoa taswira yake kuelekea katika mchezo huu siku ya Jumamosi katika uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya saa 10 za jioni. Hivi ndivyo ambavyo amezungumza kwenye siku ya leo kuelekea katika huo mchezo wa siku ya Jumamosi. Mimi naitwa Clinton Makibode Sabro Machine Ball Computer na unguruma kwenye microphone ya J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Nikukumbushe kwamba tunapewa nguvu kubwa sana na Monde Studios, ni wakali wa kuweza kupiga picha za audio, picha za shughuli mbalimbali, picha za event mbalimbali kama harusi, kitchen party, birthday, kipaimara kwa gharama nafuu sana. Lakini pia anatengeneza picha mbao kwa gharama nafuu sana. Unaweza kupigia simu namba 0747384250, itakuwa ni vyema zaidi. Nikushukuru sana, endelea kuweza kufurahia vipindi bora kupitia hapa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.